Na wakati huu ambapo naamini kabisa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye anayenihangaisha polisi, najua ndiye anayenihangaisha mahakamani, ndiye aliyekiri kwa, ndiye anayenihangaisha, na yote atakayonipata najua ndiye atakayeyaratibu, kwa sababu sijasikia akiwa amejiuzuru, sijasikia akiwa ameondolewa, na kwa vyovyote vile itakuwa bado yuko kazini, kwa sababu hata kama zingekuwa tuhuma, kwa tuhuma kubwa kiasi hii kulitakiwa kufanyike uchunguzi huru, yeye akiwa amewekwa pembeni, lakini hatujasikia, hatujaona akiwa amewekwa pembeni. Kwa najua yuko ofisini anaendelea na kazi, na kazi kubwa anayoshughulika nayo najua ni hii shutuma ambayo nimemshutumu nayo, ambayo kwa mimi alikiri mwenyewe kwa kinywa chake mbele yangu, na ushahidi wa kukiri huko najua mamlaka tayari munao, tayari munao, tayari munao, tayari munao. Na mtu aliyekuwepo ambaye ndiye aliyetumwa kwangu, aliyetumwa, nina uhakika mtu huyo sio kigeugeu, hawezi kuyakana mambo aliyoyasikia na kuyaona. Nina uhakika hawezi kupata kupewa fedha kiwango chochote akayakana aliyoyasikia na kuyaona. Hawezi kuahidiwa cheo chochote, hawezi kutishiwa mauti akayakana. Hiyo ndio njia ambayo Mungu aliitumia kuleta ujumbe huu. Haleluya, watu wa Mungu. Nisikitike kusema maneno haya, nisikitike kutoa klipu hii na kusema kwamba najua kupitia machozi, maumivu, uchungu, hasara, hatari, kuhangaishwa, kuteswa, kuumizwa, ninakoumizwa, nilikoumizwa, kuhangaishwa ninakohangaishwa, kuteswa ninakoteswa, na nitakakoweza kuteswa, ama kuuawa nitakakoweza kuuawa. Kwa ujumla wa yote yanayonipata pasipo hatia yoyote, nisikitike kuambia haya tu yanatosha. Sehemu kubwa ya mawaziri, sehemu kubwa ya wabunge, sehemu kubwa ya maaskari, wengi wenu mutapoteza kazi zenu, mutapoteza viungo vyenu, mutapoteza uhai wenu kwa sababu ya ukimya wenu ama kuto kujiweka wazi wazi kupigania haki yangu ya kuishi, haki yangu ya kulalamika, haki yangu ya kuumia. Kama kuna nyakati ambazo Mungu aliwaona wafalme, watawala, wamiliki hawatoshi kuwa kwenye nafasi za utawala na umiliki, basi ni nyakati palipokuwa na mateso au maonezi, mfano wa maonezi yangu, ndipo palipoonekana mfalme huyo, watawala hao, wasaidizi hao wasingefaa kuwa kwenye nafasi walizopo. Nisome katika kitabu cha Daniel sura ya 5. Some katika kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 25 na 26 ama 25 mpaka 28. Niliwaambia najua naongea hapa na mawaziri Waislamu, maaskari Waislamu, rais Muislamu, pengine usalama wa taifa wengi wao pengine ni Waislamu. Na haraka sana nikisema nisome Biblia nasema hiyo haituhusu sisi. Mimi nawaambia Biblia sio kitabu cha Ukristo. Biblia nayofahamu, sijui Quran, lakini Biblia nayofahamu sio kitabu cha Ukristo, ni kitabu chenye historia za ubinadamu au binadamu, kwamba binadamu gani alifanya nini, kilimkuta nini.
Ukifanya kile utaumia vile vile. Binadamu gani alifanya nini akapata faida gani? Ukifanya vile utapata faida vile vile. Whether unaiamini Biblia, unaipenda, unapenda Ukristo, hupendi, unaona ni makafiri, unaona ni mashetani, lakini nakuhakikishia yaliyoandikwa kwenye Biblia, ukiyafanya kama aliyepata hasara utapata hasara, ukiyafanya kama aliyepata faida utapata faida. Utake usitake, upende usipende, ukubali usikubali. Sasa nikusomee katika Danieli 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Biblia inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Ni wazi nafahamu na nyie mnajua ya kwamba kwa habari ya swala langu, maumivu yangu, uchungu wangu, mateso yangu, kuhangaishwa kwangu, ninakohangaishwa ambao kwa vyovyote vile ukweli wanaojua, lakini pengine wanatii tu maelekezo ya mtu aliye nyuma ya ushetani huu uliotendeka. Najua kabisa mnafahamu ndani kwa ndani, kwa sababu Mungu yuko ndio, Mungu ndiye anayefanya ndio, lakini anapitia watu kwa namna moja na nyingine. Najua kabisa ningekuwa peke yangu, hakuna wanaoumia na kufight pamoja nami walioko kwenye system mbalimbali za mamlaka. Najua mungeshanitendea jambo baya kitambo, lakini nachojua wako watu wanaofight huko ndani na kutaka haki pengine ifanyike, isipokuwa wasingetaka kuwa wazi, kwa sababu kuwa wazi kunaleta hatari na hasara zaidi. Ni wazi mnakubali ufalme na mamlaka hii tayari imeshagawanyika. Najua mjaribu kuwekana sawa. Uhai wa mtu ni una thamani kuliko cheo, una thamani kuliko ulaji na chochote ambacho wakati fulani kiliwahi kuonekana cha maana. Kwa hiyo hata kama watu hao waahidiwe cheo kikubwa kiasi gani, waahidiwe mali nyingi kiasi gani, wapo ambao wataona mali hizo hazifanani na uhai wa mwanadamu, mateso ya mwanadamu, kuhangaishwa kwa mwanadamu. Kwa nina uhakika pasipo na shaka ufalme wenu tayari umeshagawanyika. Nina uhakika hata kama mtajaribu sasa mtumie njia ya kila namna mjiweke pamoja au mjionyeshe mko pamoja, nina hakika wako watu wenye ubinadamu, wako watu wacha Mungu katikati yenu. Katikati ya Waislamu naamini wako watu ni wacha Mungu, ni wacha Allah. Katikati ya Wakristo, hata kama ni Wakristo wa hivyo hivyo taratibu, wako watu walio na roho za miungu, roho ya Mungu, wanaosema hapana, yote sawa, lakini kwenye suala la uhai hapana. Kwa hiyo ufalme nachojua umeshagawanyika na umepimwa kwa sehemu kubwa, mnajua hata mliokalia umepimwa, umeonekana kuwa hautoshi, umeonekana kuwa hautoshi. Sasa njia za ufalme huo kutokutosha, nimewaambia maneno haya ya kwamba mpo mtakaopoteza viungo vyenu, mpo mtakaopoteza kazi na nafasi zenu kwenye mazingira ambayo hautaamini umepotezaje, lakini mupo mtakaopoteza uhai. Na pengine hapo ndipo baadhi yenu mtaanza kujua neno la Mungu, na Mungu yuko juu ya tawala zote, ya mamlaka zote, ya falme zote, ya uwezo wote. Najua kwa kipande kikubwa kwa sisi huwa tunaamini wazungu wakishakubaliana na utawala wako, wakishakubaliana na cheo chako, wakishakubaliana na utendaji wako, wakawa wanasema wewe ndo mzuri, wakawa na, kwa sababu mzungu kukubaliana na utendaji wako na cheo chako ni ananufaika kiasi gani.
Kwa najua mkishajua wazungu wanakubaliana na hivyo unavyoendesha, unajijua uko salama, lakini ninawahakikishia yuko Mungu aliye juu ya tawala zote, mamlaka zote, uwezo wote. Wakati fulani Mungu aliwahi kumwambia Nebukadreza hapa jirani, aliwahi kumwambia hapa hapa katika Danieli, alimwambia Nebukadreza, akamwambia mpaka utakapokuja kujua kwamba Mungu ndiye anayetawala. Katika Danieli 4, Danieli 4, Danieli 4 pointi, nisome mstari wa 26, lakini iko maana nyingine hapa. Mstari wa ngapi? Mstari nianzie mstari wa 25, 25 tu kwa ujumla. Ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yeyote. Humpa amtakaye awaye yeyote. Mstari wa 26, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Lakini ukumbuke nilikotokea, nilikosoma Mene Mene Tekeli na Peresi. Nina uhakika wengi wenu mtapoteza viungo vyenu milele. Nina uhakika wengi wenu mtapoteza kazi zenu milele. Nina uhakika wengi wenu mtapoteza uhai wenu milele. Hapa tu nilitaka kujulisha, mtakuja kufahamu Mungu ndiye anayetawala, naye humpa awaye yeyote. Humpa awaye yeyote. Kwa hiyo sasa jueni, najua kwa sehemu kubwa mkishathibitishiwa na wazungu kwamba hivyo ndo sawa, mnajua hakuna anayeweza kufurukuta. Yani hapo ni kama nyumbu kashikwa koo na simba. Yani hapo hata akijipigapiga, lakini ni amekwisha, no way out. Kabla sijaanza kutaja majina kadha wa kadha na namna ambavyo ni wazi kabisa mumefanya kwa maksudi kabisa kupuzilia mbali maumivu yangu, uchungu wangu, malalamiko yangu. Some andiko hili hapa moja katika Mathayo sura 16 mstari wa 25 na 26 tena. Nasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ukumbukwe yule ni mtu. Na katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa kuwa Yesu alipoteza uhai kwa ajili yetu, sisi pia tunahitaji kupoteza uhai kwa ajili ya hao ndugu au watu wengine. Kwa hiyo aliye tayari kupoteza uhai, cheo, kazi kwa ajili ya mtu mwingine kwa sababu ana haki, anaweza kaipata hiyo kazi na hiyo haki. Lakini anayetaka kuipata, anayejali familia yake, anayejali historia yake kwamba naye amewahi kuwepo waziri, amewahi kuwepo spika, amewahi kuwepo rais, alidumu kwa muda fulani. Mimi nadhani cha kukufanya udumu ni kujali utu wa mtu, uhai wa mtu. Hicho hata ukipoteza urais wako kwa siku mbili utabaki kwenye historia. Ukipoteza uspika wako kwa miezi miwili utabaki kwenye historia. Kuwa tayari, mimi nimepoteza mwanangu na nitapotea hata mimi, nahangaishwa hata mimi. Ni kwa sababu ninahangaikia watu. Mimi na mke wangu hatuna tatizo lolote, hatuna uhitaji wowote, ni wapiganaji, ni wapambanaji kwa kazi zinazoweza kutosheleza maisha yetu kwa vikwazo vyovyote.
Sana, sana, sana. Sana. Na ya wengine.
Tuweke TRA watufuatilie kwa namna zozote. Sisi alimadu mwenye tuweka gerezani, tunaweza kulima mboga, tunaweza kufuga, tunaweza kulifanya vibarua, tukaishi, tukasurvive. Sisi hatukuwa na tatizo lolote.
Tumepoteza mtoto kwa ajili ya kuhangaikia watu. Tunahangaishwa mahakamani na polisi kwa sababu ya watu wengine wasiumizwe kwa sura hizo. Hatujuti kwa lolote na kwa maisha yoyote tuliowahi kuishi. Mtoto amepotea, hatujuti, hatukuwa na maisha mengine, lakini nadhani tutakuwa mmoja kati ya wanadamu walioishi katika hali ya uheri. Tutakuwa ni moja wanadamu tulioishi katika hali ya uheri katika vizazi vyote vijavyo na hata vizazi vilivyowahi kutangulia, kwa sababu iwe rais iwe nani, lazima uwe tayari kupoteza kazi yako, hata uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo mstari unaofuata anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa hiyo nataka niwahakikishie ya kwamba ni kweli mmeponya ubunge wenu, mmeponya. Na mnasemaga nyie ndani ya CCM, nyie yote lazima muyaunge mkono. Mkikosoana mtakosoana kwa asili na hakuna atakayejua mmekosoana, na hata kisipobadilika chochote, kwa sababu maana ya kukosoana ilikuwa kinacholalamikiwa kibadilike. Lakini nyie mnasema mnakosoana ndani ya CCM kwenye vikao, ila vile ambavyo watu wanalalamika huwa hakuna kinachobadilika na hakuna maelezo yanayotolewa kwamba hiki watu wanalalamika hivi, tulikosoana hivi ndani ya CCM na baadaye kikafanyika hiki kilicho tofauti na kile ambacho watu walikuwa wanalalamika. Kwa sehemu kubwa mnalinda ubunge wenu, hongereni kwa ubunge huo, lakini nawajulisha wengi wenu mtaupoteza kwenye mazingira ambayo hutaamini umeupotezaje. Msifikirie tu 2025, Mungu yuko juu ya miaka na siku. Wenda mnaangalia kwa sababu sasa hivi hata mkisema mna upinzani, upinzani gani mlio nao sasa hivi? Sasa hivi leno ni moja. Hata kama mtagawana majimbo, mtagawana tu kwa kupangiana yupi awe wapi na yupi awe wapi, kwa sababu wote nyie hawa Chadema mnaosema mnapatana nao sasa na ACT ndio ambao kwa kipande kikubwa walimchukia Magufuli. Moja waliomchukia kuruhusu makanisa yaendelee kuabudu wakati wa shetani wa wazungu aliyeitwa corona na michanjo shetani aliyeitwa corona. Walikuwa na lao jambo na Chadema hao walikuwa upande huo, ilikuwa ndio njia ya kupenya na kufika walipo sasa. Na nyie CCM bila shaka baada ya Magufuli, na nyie mulikuja juu juu ya mibarakoa, mulikuja juu juu ya michanjo. Ni kwa sababu tu kelele zilizopigwa wakati wa Magufuli na baada ya Magufuli na huku mbele tulikokwenda, nchi zingine zote zilikuwa zimefahamu ndani na lichanjo limeshindwa, likorona limeshindwa. Hata kama mnaendelea nayo, mnaendelea nayo kwa siri, sio kitu cha kujivunia tena. Mibarakoa sio kitu cha kujivunia tena, sasa hivi ni kitu cha aibu. Mnaonyesha tu dhahiri ya kwamba mlishiriki ushetani, na baadaye hata mnaanza kusema pesa za korona hamkuzitumia kwenye mikorona. Hii ni tafsiri ya kwamba mlishagundua lilikuwa sio liugonjwa, lilikuwa ni ushetani, na hamjachukuliwa hatua zozote na waliowapa hela, kwa sababu msema waliwapa ili mshughulike na korona, lakini mnajinadi hadharani. Wengine wakasema kwamba zimejenga vyoo, zimejenga madarasa, zimejenga zahanati za korona, zahanati za mikopo, zahanati za tozo, zahanati na yani zahanati hizo. Naamini kuna siku hata Mbarikiwa nikipita mtakuja kutoa hesabu hizo zahanati zilizojengea trilioni kadhaa, mikopo, zahanati, shule, vyoo hizo hizo. Sasa mimi nipo kwenye hawa mnaoita wapinzani wenu. Nachojua sasa wote ni wamoja, wote mko pamoja, wote sasa mnaupiga mwingi. Wa Chadema wanaupiga mwingi, CCM mnaupiga mwingi, yote 9 10. Uhai wa mtu una thamani kuliko mpira mnao upiga mwingi. Piga vyovyote mnavyopiga, maendeleo ni uhai. Uhai ndio maendeleo namba moja. Kulinda uhai ndio maendeleo.
Namba 1. Baada ya kusema hayo, nitaje majina ya watu kadha wa kadha. Kwanza niwaambie ni kwa namna gani mko kimya na kwa namna moja ama nyingine mnaponya maisha yenu na mnaacha mimi nikutwe na yote. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari, na kuna wakati wanasikitika kumwambia mke wangu maneno haya na kuongea public maneno haya kwamba mimi kama nitabaki hai, Mungu atakuwa amenidhulumu sana. Mungu atakuwa kama Musa alivyosema, atakuwa amenitendea uovu mkubwa sana kama nitakuwa hai pasipo faraja ya mwanangu. Ikoje mwanangu? Yani mwafaka mwanangu.
Mwafaka.
Sasa okay, nimeshajua nani aliyeua kwa sababu zipi, lakini bado mwanangu ana thamani kuliko mimi kuwa hai. Ana thamani kuliko mimi kuwa mhubiri, ana thamani kuliko mimi kuwa waziri, kuwa rais, ana thamani. Najua watu wake Mungu ana thamani kuliko mwanangu, kuliko maisha yangu. Lakini hata kama nitakuja kuwa waziri, kuja kuwa rais, kwa sababu inawezekana. Hivyo mnavyo dharau unayokutana nayo, utakuwa tunaulizwa elimu yako. Nikisema darasa la 7, unaona tu kabisa aliyekuuliza anakuona punguani. Umesoma uchungaji? Kusema hapana, mimi ni mchungaji kama Biblia ilivyokuwa na wachungaji. Anakuona punguani. Mimi nikwambie, elimu sio hiyo mlio nayo. Elimu kabisa kabisa, na wewe unakubali. Elimu ni uwezo wa juu wa kufanikisha mambo bila kuathiri mambo mengine. Hiyo ndiyo elimu. Uwezo wa kuboresha mambo, kustawisha mambo kuliko watu wengine yanayoonekana. Ndiyo maana ya elimu. Ilipoandikwa mshike sana elimu, haikumaanisha ukatili huu mlio nao, roho mbaya hii mlio nayo, na mkisema mna digrii. Mwanadamu huumbwa uzaliwa akiwa Mungu kamili, na ndio maana niliyoyafanya mimi, ninayoyasema mimi, uwezo wangu wa kunena, wa kutenda, wa kuishi na watu. Wengi wenu wa mliosoma hamwezi, na mnajua kabisa hamwezi, kwa sababu tunazaliwa tukiwa miungu kamili.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kunidharau hivyo ni vitu vya muda tu. Umesoma mpaka darasa la 7 Majombo Primary School Ndembe iliyoko Kasanga, Simike, Tukuyu, Rungwe. Umesoma uchungaji? Sijasoma na sitakuja kusoma kwa sababu ni ushetani. Uchungaji wa Biblia hausomewi. Uchungaji wa Biblia unabadilika tabia, unaishi kwa tabia njema, alafu unaanza kufundisha watu wengine waishi kama unavyoishi.
Amen.
Huu mwingine ni wa kishetani, ni wa wazungu kwa makusudi mabaya. Ndio maana hii iliyosomea hii ina roho mbaya, na nyie mnaifahamu mingi, imeshashiriki mambo mengi machafu, na ndio maana haina ujasiri wa kukemea jambo baya, kwa sababu historia zao na maisha yao vinawashtaki. Sasa niwaambie, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Najua mupo mnao fight, mupo mnaopambana kimya kimya, yasingekuwa hivi. Lakini najua ukinipambania kimya kimya pia utageuka kimya kimya. Iwe upambane kimya kimya, nije nifike mwisho, hatima nzuri. Lakini nikiumia, maana yako ya kupambana haitakuwa na thamani yoyote. Kupambana kwako hakutakuwa na maana yoyote.
Kweli alisema kijana mmoja jana kwamba mtu anayekuunga mkono kimya kimya, yani ukifika umeumia wewe, yani ukifika wakati umeumia, anageuka kimya kimya kwamba ehe, tulimwambia.
Tulimwambia.
Ukifanikiwa anasema tulikuwa.
Ukifanikiwa, tulikuwa pamoja. Tulikuwa pamoja. Yani nikiumia hapa, nilivyoumia hapa, wapo vijana waliosema tulikwambia utakuja kuumia. Ikaja kutokea kuna mambo sasa ni kama mbingu zimekuwa upande wangu. We shujaa, tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo ninachojua kwamba kupambana kwenu kimya kimya huko, yani yafanikiwe, yawe na ni mimi ninayesurubika, Mimi kuongea haya ni hatari ya kiwango cha juu. Kwa hiyo yakiwa hamtasema tulikuwa pamoja, sisi tulifanya lile, tulifanya pale, ndio tuliyefanya kile, tuombe yafanikiwe, lakini yasipofanikiwa najua kwa kipande kikubwa wote ni maadui. Special thanks, shukrani za pekee zimwendee Askofu Gwajima. Huyu ndiye kiumbe ambaye niwe hai nisiwe hai, ni mwanadamu pekee aliye nje ya kanisa langu, aliye nje ya familia yangu, kwa sababu hata familia yangu mimi haijui kwamba mimi ni mtu wa Mungu, haijui mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata familia yangu inajua mimi ni kibaka na vitu kadha wa kadha. Mimi si wa kwanza. Yesu familia yake ilienda kumkamata wakisema amerukwa na akili. Na katika Yohana Biblia inasema kwamba hata familia yake, hata nduguze walikuwa hawamwamini. Mimi sio wa kwanza. Familia yangu mkiona inahangaika huko, ndugu yetu, ndugu yetu, ujue kwa sababu inaogopa watu wameshaishambulia, lakini wao wenyewe wana kinyongo sana na mimi, wana chuki sana na mimi, wakisema najifanya, najiona, kwa sababu mimi ni wa mwisho kwao kuzaliwa, lakini pengine ndiye ambaye nimeonekana sana katika jamii. Sasa kwa jambo lile, ikiwa ndugu zake Yusufu walimwonea wivu ndugu yao, ndugu zake Daudi walimwonea wivu ndugu yao, ndugu zangu ni akina nani? Kwa wakati mwingine mkiona wanaonyesha wanapambana ili kumsaidia ndugu yao, ni unafiki tu, unafiki tu. Mimi nimewasamehe kama vile Yusufu alivyosamehe ndugu zake, Daudi alivyosamehe ndugu zake. Kama Mungu atakuja kuniokoa katika eneo hili na kunifariji, naamini pia na wao watanufaika na faraja yangu. Lakini kama nitatoweka nikiwa kwenye maeneo haya, ni wazi na wao nimewaambia, najua watajuta milele, watalia milele na kuona kwa nini hawakujua mapema walikuwa na mtu wa Mungu katikati yao. Special thanks kwa ndugu yangu ambaye kwa mara ya kwanza hata watoto wangu aliyekuwa nimewahi kumuita rafiki yangu, si kana kwamba tunakubaliana kwa mambo yote, nakubaliana kwa mambo yanayohusu binadamu na haki, uendeshaji wa kanisa na mambo mengi tuko tofauti na watu wengi wanajua kabisa. Yeye wazi wazi huwa anasema anaamini kwenye quality na quantity, lakini mnafahamu mimi na Kikosi Kazi naamini kwenye quality tu kanisani, na mambo mengi ya uendeshaji na uelekeo ana namna yake, mimi na namna yake, lakini kwa sehemu kubwa kwenye mambo yanayohusu haki, yanayohusu utu, yanayohusu uchamungu wa kweli tumekuwa tukiwa pamoja. Lakini pia shukrani zangu za dhati zinamwendea kwa sababu wakati kama huu mbaya wa hatari ulionikabili, ndiye ambaye zaidi ya mara moja amejitokeza hadharani na kusema yuko pamoja na mimi ama ameumia pamoja na mimi kwa yaliyonikuta. Narudia tena na tena kumtaja, asante sana Askofu Josephat Gwajima, asante sana. Ninajua kuonyesha umeumia ama umesikitishwa na yaliyonikuta na kuonekana wazi wazi pamoja nami, naamini hiyo ni hatari sana kwa maisha yako, na pengine huenda kuna namna moja ama nyingine una fight kwa ajili yangu, na hiyo kwa vyote vile itakuwa inakuongezea hatari zaidi, kwa sababu itaonekana moja kwa moja wewe ni mtu uliye pamoja nami katikati ya mamilioni ya watu walioko Tanzania. Wote wengi wako pamoja nami kwa njia ya comment, wako pamoja nami katika roho, lakini wewe umejitokeza, na naamini mamlaka zinazojua mimi ni adui wa serikali, zinazojua mimi napambana na serikali, najua kabisa wewe zinakuangalia kwa jicho baya, nami najua huwezi ukauacha ujasiri huo ulio nao, kwa sababu kutoka ndani ya moyo wako najua si kigeugeu, unajua sina hatia juu ya yote yaliyonikuta, lakini najua una hatari kubwa inayokukabili kwa sababu ya kuniunga mkono hadharani ama Kuja kunipa pole hadharani, kuja kuniona waziwazi wazi, kwa namna ambayo si ya kificho, kiasi hata cha wengine kuwajulisha kwamba niko nyumbani kwa Mbarikiwa. Lakini ole ni kwa wewe unayetaka kupanda au kupata cheo, kulinda cheo kupitia majonzi na maumivu yangu. Niliona watu kadha katika maeneo fulani, niliona mwingine anakimbia kupata maelekezo ya hapa na pale, anakimbia, nikajua kwa vyote vile anatafuta kuonekana mtendaji bora katika machungu na maumivu haya nilionayo. Nakwambia ole, afadhali ya wale wanaojiepusha, afadhali ya wale wanaotafuta njia yoyote wasihusike katika uchungu na machozi haya. Nakwambia ole unayetaka kuonyesha ni mfanyakazi mzuri kwa sababu ya uchungu na maomnezi na maumivu haya nilionayo. Mimi niko tayari kwa lolote na kubwa kuliko siwezi kuishi duniani ikiwa simuoni mwanangu au Mungu aliyeruhusu mwanangu aondoke kwa ajili ya kujulisha na kufichua uovu huu, hata tokea na kunipa ufafanuzi wa kutosha. Sitajiua, sitaua, lakini siko tayari pia kuishi. Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake vyovyote, akitaka niishi kwa maumivu ya aina yoyote, yeye ndiye alitoa, yeye ndiye aliyenifanya niwepo. Lakini kupe ole wewe ambaye unanufaika kwa unafanya kazi kwa bidii kushiriki ubaya huu, nikupe ole, nakupa ole, nakupa ole. Rudi tena nyuma ukasome maandiko, utafakari maandiko niliyoyanena. Nianze kuwataja majina wote ambao nimesikitishwa sana na hatua zenu, utendaji wenu, kabla sijakutwa na niliyokutwa nayo, nilipokutwa nayo, na wakati huu ambapo amini kabisa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye anayenihangaisha polisi, najua ndiye anayenihangaisha mahakamani, ndiye aliyekiri kwa ndiye anayenihangaisha, na yote atakayonipata najua ndiye atakayeyaratibu, kwa sababu sijasikia akiwa amejiuzuru, sijasikia akiwa ameondolewa, na kwa vyovyote vile itakuwa bado yuko kazini, kwa sababu hata kama zingekuwa tuhuma, kwa tuhuma kubwa kiasi hii kulitakiwa kufanyike uchunguzi huru, yeye akiwa amewekwa pembeni, lakini hatujasikia, hatujaona akiwa amewekwa pembeni. Kwa unajua yuko ofisini anaendelea na kazi, na kazi kubwa anayoshughulika nayo najua ni hii shutuma ambayo nimemshutumu nayo, ambayo kwa mimi alikiri mwenyewe kwa kinywa chake mbele yangu, na ushahidi wa kukiri huko najua mamlaka tayari munao, tayari munao, tayari munao, tayari munao. Na mtu aliyekuwepo ambaye ndiye aliyetumwa kwangu, aliyetumwa, nina uhakika mtu huyo sio kigeugeu, hawezi kuyakana mambo aliyoyasikia na kuyaona. Nina uhakika hawezi kupata kupewa fedha kiwango chochote akayakana aliyoyasikia na kuyaona. Hawezi kuahidiwa cheo chochote, hawezi kutishiwa mauti akayakana. Hiyo ndio njia ambayo Mungu aliitumia kuleta ujumbe huu. Alitumia mtu ambaye wote mnafahamu na mtakapojua, kwa sababu sasa wengi nikienda kuhojiwa wanataka kujua ni nani, na kwa kuwa mnanitumia wengi na wote nawatangazia, sababu sikutaka kumtangaza mapema, kwa hiyo najua mtamtangaza wenyewe, mtamsema wenyewe, sababu kila mnayenituma kunioji lazima atake hilo jina, na ninamtaja pasipo na shida, na ninajua hamwezi kumtishia kifo akayakana haya, hamwezi kumpa cheo au mali akayakana haya. Hilo ninalijua, nina uhakika nalo. Na hata mlio na mashaka hivi, unaonaje huyu ambaye unasema ilikuwa hivi na hivi akija kukukataa? Katika kitu nilicho na uhakika ni huyo mtu hawezi kukataa.
Na mamlaka zinajua, na baadhi nilipowatajia ni fulani alikuwa 1 2 3, ushahidi ni 1 2 3. Najua pale wengi walipumua akasema kwa hapa hapa tutafute tu njia ya kuyazima na kuyavuruga mambo haya. Nitaje watu ambao utendaji wenu ni utendaji ambao umenihuzunisha, umeniumiza, na ninajua Mungu mlipa haki atawalipa sawa na haki yenu. Naanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Katika klipu zangu nilipokuwa namtaja mtu wa usalama wa taifa, nilikutaja kwa kusema, je, ulimtuma huyo mkurugenzi wa usalama wa taifa? Ulimtuma? Kama hukumtuma, alikurudisha ulipopata habari kwa namna yoyote kwamba ametekeleza jambo fulani ili alinde mamlaka, kwa sababu alisema anapingana na mamlaka. Ulipopata habari huko nyuma, kwa sababu tangu mtoto wangu afariki nilionyesha wazi ameuawa. Kwa vyote vile system mlishajua kabisa kwamba nani kamuua kwa sababu gani. Mlijua kabisa. Mlijua na mlikuwa mnajua kuna vitu vingi na vifahamu mpaka alipokuja kuropoka mwenyewe. Okay, tufanye sasa rais hukujua kule nyuma, sababu na majukumu mengi na Mbarikiwa si mmoja ya wanadamu, si mmoja ya raia, si mmoja ya wananchi unaowatumikia na kuwatabikia. Lakini baada ya kukutaja hapa, nina hakika umesikia kwa sikio lako mwenyewe, umesikia kwamba je, ulibariki? Ulifurahia? Ukiubinadamu kama uhai ungekuwa na thamani, ninaamini rais ungejitokeza kusema sikubariki, sikumtuma, sikuhusika, na hatua zinazochukuliwa ni 1, 2, 3. Lakini rais umenyamaza. Umenyamaza na wameendelea kunihangaisha.
Tena ni mama ambaye Ni mama ambaye anajua uchungu.
Tena ni mama. Anaijua uchungu wa leba.
Anajua kabisa kwamba tuko kwenye wakati gani.
Naam.
Na tunapitia wakati gani.
Naam.
Kulingana na vile anavyojua yeye kwamba uchungu unakuwaje.
Ndio.
Ama malezi ya mtoto mpaka anakuwa ukoje. Na mtoto ni mmoja.
Najua hata uwe rais, hata wakuite mheshimiwa, hata wanaume wakupigie magoti, wakupigie saluti, nina uhakika kuwa mwanamke hakuondoki. Hakuondoki. Lakini ndio maana mmoja alihusisha na dini kwamba pengine ni chuki ya kidini, wengine wanasema mnaanza sasa ubaguzi wa kidini. Sababu ikafikirika, angekuwa shehe alalamike hivi nilivyolalamika, Rais Samia ungekaa kimya. Sisemi ungesema kweli amefanya, lakini uhai, mimi ni kiongozi wa kijamii, mimi na followers wengi, mimi na wapenzi wengi, mimi ni mwalimu wa wengi, mimi ni kiongozi wa wengi. Mimi sio kama raia wa kawaida, sio kama mwananchi wa kawaida. Ingawa hata ningekuwa mwananchi wa kawaida kabisa, nimewahi kuona mwanamke mmoja alinyanyaswa na mgambo Morogoro, ulisema chochote na hakuuawa mtu pale. Lakini kwa hili umeviachia vyombo ambavyo vyombo kwa vyovyote vile najua bado vinasimamiwa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Umeviachia vifanye hiyo kazi na vitafanya, na matokeo ya kazi ulioviachia vifanye, naamini utayafurahia. Lakini yamenidhuru hayo tu matokeo, na namna wanavyoendesha, namna tu wanavyofanya kazi, wanaendelea kuniumiza. Ujue tu wanaendelea kuniumiza. Na sijajua matokeo ya mwisho, niko tayari kwayo. Ila nakuhakikishia Damu yangu ama damu ya mwanangu aliyetangulia, mateso yangu, machozi yangu na machungu yangu, sina cha kukulipa, sina majeshi, sina silaha, na wala siwezi nikamwaga damu ili kujilipiza. Lakini Mungu ambaye nyie mnamuita Allah, nina uhakika atakulipa, atakulipa. Sikutuhumu kwamba umehusika, lakini ningetamani kujua kama rais msemaji wa wananchi umechukua hatua gani? Moja, sitaki niongee mengi, wakati mwingine nikipata neema ya kuwa hai, mwajua nitaendelea kuongea, ila najua mpaka dunia inafika mwisho, mpaka utafika mwisho kwenye uongozi wako, moja ya wakati mgumu utakaokuwa ukikuondolea raha ya chakula, raha ya fedha, raha ya kuishi, ni hili teso langu na maumivu yangu haya. Nina uhakika mtajaribu kucheza mziki, mtajaribu kunywa vilevi, lakini damu ya mwanangu na mateso, na hata kama damu yangu itamwagika, vitaendelea kupiga kelele kwenye vichwa vyenu. Pombe haitanyweka, umaraya hautafanyika, havitafanyika. Kama kuna chochote ambacho unajua chaweza kukuburudisha, iwe ni pombe, iwe ni malaya, iwe ni mziki, havitachezeka. Mutatoa midomo na meno nje, lakini mioyo ndani itakuwa ikikumbuka haya niliyoyanena. Mtu wa pili ni spika wa bunge.
Samahani Pastor.
Ndio.
Hapo nilikuwa na mashaka kwamba mtu kulalamika wiki mbili, alafu ukimya wa wiki mbili.
Ndio. Ndio.
Hayo ni mashaka yangu mimi, sio ya kwako, wiki mbili na nusu.
Ndio. Wiki mbili na nusu sasa. Ndio.
Hayo ni mashaka yangu mimi kwamba kweli wiki mbili mtu kukaa kimya, anafikiri nini ama anawaza nini?
Ndio.
Je, wako kuipika?
Wako kuipika ili igeuke ionekane huyu alikosea, huyu alituhumu vya uongo.
Ili igeuke. Wiki mbili, kwa sababu huwezi katuhumu tuhumu kubwa kama hizi alafu ukakaa kimya wiki mbili na nusu. Hiyo ni mashaka yangu ambayo nimejiuliza hata jana, hata juzi, siku zote hizi. Nasema hivi wako wanaipika ili waweze kuigeuza, kwa sababu na Biblia, na Biblia inaongea kwa habari ya kupika habari.
Na mashaka ni akili, wasiwasi ni akili,
Inaongea sana kwamba hawa watu walikuwa wanakaa shauri ili waweze kuipika habari imgeukie mtu wa Mungu. Siku zote walikuwa wanafanya hivyo, hata kwenye Biblia. Kwa hayo mashaka yangu hayo ni makali sana.
Na mimi kwa upande wa rais, sio lazima angetoa jumuisho. Sio lazima angetoa jumuisho kwamba jamani, jambo hili aliye na haki ni huyu, huyu ana haki au huyu ana haki. Angetokea tu kulisema kwamba jamani, tumesikia tuhuma hizi, tumechukua hatua hizi na hizi na hizi, kwa sababu uhai wa mtu ndio maendeleo namba moja.
angalau lizungumzwe tu Kweli kabisa.
Ndio kitu cha kwanza ambacho vyombo vya usalama vinahangaika nacho. Cha kwanza vinalinda uhai wa mtu.
Ndio. Nafikiri
Majeshi yanalinda uhai wa mtu, polisi wanalinda uhai wa mtu. Usalama wa taifa ni usalama wa uhai wa mtu. Cha kwanza, kwa uhai wa mtu unapozungumziwa uhai, lazima vyombo vyote vijitokeze.
Ndio maana unaanza kusema usalama wa mtu na mali.
Na mali zake.
Cha kwanza mtu.
Mtu na mali zake. It's okay.
Na nafikiri umeona toka nimepata changamoto hii, hali yangu haijakaa sawa mpaka leo, yani haijakaa sawa toka mtoto kapata changamoto ile mpaka leo hii sijakaa sawa.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Hali yangu sio nzuri, ingawa unaniona natokea mbele yako,
Naam. Na ambayo tunaihusisha na yote hayo. Tunaihusisha na yote hayo kwamba nayo ni mchakato huo huo.
Kwa nini iko hivi? Kwa hiyo ina maana nasubiriwa hapo kulingana na hali yangu ilivyo, kwa sababu siko sawa na najua niko na matibabu mahali rufaa kwa sababu ya ile changamoto.
Naam. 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 Naam.
Sasa kuongea haya si kwamba tunaongea mdomoni tu, tunaongea kulingana ilianzia ile ya
Na ilianzia penye baada ya changamoto ile wiki mbili moja mbele ikaanza hapo.
na sikukulalamikia siku ile ya msiba. Ya, siku ile ya msiba ile ndio hali yangu iligeuka.
Okay. Iligeuka.
Ya, haikuwa vizuri.
Ikawa hivyo.
Kwa mpaka leo hii.
Ikawa hicho kwa sura hiyo.
Ndio.
Sawa. Spika wa Bunge Tulia Ackson. Mtu wa Mungu, wewe ni mwanamke, wewe ni Mnyakyusa. Sisemi Mnyakyusa kwa maana ungenisaidia kama Mnyakyusa.
Tusaidie ya kikabila.
Hapana.
Mnyakyusa ni mmoja mtu mwenye utu na uchungu. Ndio maana naamini ni kabila la mwisho lililochelewa sana kukaa sana msibani, kwa sababu utu wa mwanadamu linauthamini sana. Tulia Ackson, spika wa bunge, na kuambia mtu wa Mungu, hata uwe spika, wewe ni mwanamke, wewe ni Mnyakyusa. Spika Tulia Ackson, ulikuwa na uwezo wa kuepusha haya yaliyonikuta. Ulikuwa na uwezo wa kuepusha haya yaliyonikuta. Nilikulalamikia, nilikuandikia barua, nilionana na msaidizi wako kabla sijakutwa na lolote, nikitaka walau tuonane nikuhadisie, walau lifanyie kazi kwa namna yoyote, kwa sababu jambo hili mimi kuwa mtu hatari au wahovyo ilitokana na kuunga mkono mema ya Magufuli. Toka nilivyokuwa naunga mkono mema ya Magufuli, nadhani ofisi ya msajili na watu wengine ambao walikuwa kinyume na Magufuli walitumia njia ile ya kuweka ugumu wa mimi kusajiliwa kwa kanisa, kwa sababu kwa vyote vile walikuwa wanajua Magufuli anaweza akaja wakati fulani asije akawa hai. Walikuwa wanajua kwa sababu mwanadamu yoyote hata kuwepo duniani milele. Sasa ugumu niliukuta kule, na nilikuwa najua kabisa shida sio vigezo vya kutosajiliwa. Uliwahi kusema wakati fulani kwamba kwani usisajiliwe wakati una haki ya kuabudu, lakini haukujitokeza peupe, haukutaka kuonana na mimi. Bila shaka uliniona mimi si mwanadamu. Kwako maendeleo na walio wanadamu ni bodaboda na bajaji na vikundi vya kina mama. Uhai si moja ya maendeleo yako. Uhai wa mtu kama mimi nadhani si moja ya maendeleo yako. Tulia Ackson, yangekuwa moja ya maendeleo yako ungehangaika kifua mbele. Yaani ningekuwa mimi ni mwananchi wa jimbo lako, ningekuwa mwananchi wa jimbo lako, ungehangaikia. Ungehangaikia my dear. Yaani kuna mambo mengi ambayo yangekufanya ungekuwa umehangaikia. Ubinadamu wangu, hata kama nisingekuwa mwananchi wa jimbo lako, uchungaji wangu, lakini hasa mimi ni mwananchi wa jimbo lako. Nimekufuata, nimekuandikia barua, nimekutafuta, nimepitia kwa msaidizi wako, haukutoa ushirikiano my dear. Ila mimi najua mchango wangu kwenye ubunge wako kwa kweli, na mimi najua si kitu, hauna maana yoyote. Ila mimi nilihatarisha sana maisha yangu kwa ajili ya chama chenu. Fuatilia siku chama chenu na wewe. Siku za uchaguzi, fuatilia Facebook. Fuatilia Facebook yangu, rudi kwenye zile tarehe. Mimi nilihamasisha wafuasi wangu kote nchini wapigie chama chenu kula, kwa sababu ya jambo moja kubwa, kuruhusu watu wa Mungu tusiuawe kwa sababu ya shetani corona. Nasema tusiuawe kwa kuwa waliposema wanafunga makanisa, mimi namba moja nisingeacha kuabudu, na kutokuacha kuabudu pale palikuwa na jela, vipigo na vifo. Kwa hiyo Tulia, mimi nilikupigia kura na watu wangu wote, niliwatuma wafuate kadi zao, waende kwenye vituo kokote wanakoishi. Ilikuwa lazima mimi kukupigia kura. Najua hazikuchangia chochote, ushindi ulisha uhangaikia mwenyewe. Najua hazikuchangia chochote.
Kuna mwanasiasa mmoja alisema, sisi urafiki wetu ni pale tu ukishatuhangaikia, tukishapata kitu tunachokitaka, basi huwa unageuka.
Okay. Basi. Lakini hata kama utajiita mwanasiasa, ni mwanadamu, ni Mnyakyusa, ni mwanamke Tulia. Sijui kama una watoto au huna. Wanyakyusa wasema akasimu ako kaona. Utakuja kuona. Kama una watoto utakuja kuona. Na kama hauna watoto kamuulize mama yako atajisikiaje utakapoondoka kwa mazingira kama yangu au ya mtoto wangu alivyoondoka. Kamuulize mama yako.
Wewe ni Mnyakyusa, wewe ni mtu mzima. Hata uitwe spika, hata ujiite mwanasheria, hata uonekane ni nguli wa sheria, wewe ni mwanadamu. Ninaongea haya kwa masikitiko makubwa, kwa sababu nataka muje mujue moja ya mtu atakayekuwa amewashtaki kwa Mungu kwa lolote itakaloendelea, muje mujue ni mimi. Sitakufa na neno, sitakufa na jambo moyoni, sitakufa na mtu moyoni. Najua kwa kusema haya mnaweza mkajipanga vibaya zaidi. Hakuna vibaya zaidi ya mwanangu alivyoondolewa kikatili, kinyama kwa namna ile. Hakuna. Mimi mwenyewe sioni maana ya kuishi ikiwa mwanangu hayupo. Natamani niende, mke wangu, hilo nimesema mara kadhaa, natamani niende aliko mwanangu nikaone kula aliko. Sitajua, sitaua mtu, lakini siwezi kuishi, siwezi kuishi. Nitaishi katika ule wakati tu ambao Mungu ametaka niishi, na niseme, nifanye anayotaka niseme, na nifanye anayotaka nifanye. Kwa hiyo mkidhani kuwazungumzia nyie ni wanadamu, ni mtu na nusu, never. Wewe ni mwanadamu tu kama mimi, ni wa kawaida sana. Hata wakuite mheshimiwa, ni mwanadamu wa kawaida sana. Wakusindikize kwa ving'ora, ni mwanadamu wa kawaida sana. Utakufa kama mwanangu alivyoondoka. Utakufa, utakufa, utakufa. Tutatangulia tu, tutatangulia tu. Ambao mnajua ni kiherehere, lakini kilikuwa kiherehere tukiwa tunalalamikia haki ya kuishi, haki ya kuabudu. Wewe sio Mungu mpaka unipange mimi niabuduje. Wewe sio Mungu. Nenda uendako, hakuna sheria hata moja ya nchi utasimama nayo na kusema tumeivunja. Utapiga tu kelele kifungu cha 337 kwa mujibu wa sheria, mtu asipotimiza masharti. Sasa hayo masharti yaseme hajatimiza nini? Hamna hata moja ambalo utajua masharti hatukuyatimiza. Kasoro vile tulivyokuwa tunalazimishwa, nikasomea uchungaji. Mimi natumia Biblia, situmii matakwa ya wazungu. Biblia mchungaji asomei matakwa ya kwamba mchungaji au kiongozi wa kanisa aitwe mwenyekiti na achaguliwe na watu. Mimi mchungaji na kiongozi wa kanisa naitwa askofu au mchungaji na achaguliwe na watu, anachaguliwa na Mungu. Hayo ndio mnayolazimisha. Mchungaji wangu tukiachana nikanyang'anye jengo lake, ndio mnayotaka niandike. Niwe na bodi ya wadhamini itakayodhamini mali ambayo haijatafuta na haijui zilikotokea, na iwe na haki ya kumnyang'anya mtu inayetaka. Mimi ndio niliyoyakataa na yakataa mpaka leo. Spika, ungeweza kuyaokoa maisha ya mwanangu, ungeniona ni mwanadamu, ungeniona ni mwananchi wa jimbo lako. Lakini nadhani wananchi wa jimbo lako ni hao ninaokuona humo barabarani humo, na kuona bodaboda, vikundi vya kina mama, watu wa bajaji, hao nadhani ndo wananchi wa jimbo lako. Asante, siwezi kukulazimisha unihesabu na unione hivyo. Endelea kuupiga mwingi mama, endelea na uspika wako mama, kaa kwenye kiti cha uspika mama, endelea kuongoza wabunge mama, kazi njema. Lakini apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mimi nilikupandia mema mama, umenilipa ukimya na mabaya haya. Huenda unahangaika nisikutwe na mabaya zaidi, lakini umehangaika nikiwa nimeshaumia kiwango cha juu sana. Mtu mwingine ni Waziri Kangi Lugola. Sasa uliyekuwa waziri, sasa sio waziri, bila shaka ni mwananchi wa kawaida. Ninaamini unazikumbuka clip nilizoongea sana na barua nilizokuandikia. Najua unazikumbuka. Lakini wakati ule ulikuwa ni mzee wa kucheza tu muziki. Mimi sikuwa mmoja kati ya Watanzania. Huenda sasa ni mwananchi wa kawaida, na huenda unajihukumu kwa nini usingetenda haki, kwa sababu kwa yote uliyoyafanya kulinda cheo chako bado cheo huna. Kwa yote uliyoyafanya kupuuza na kuona malalamishi yangu hayakuwa na maana, cheo huna. Sijui, huenda bado unaishi vizuri, lakini nahisi haki ilikuwa muhimu kuliko cheo chako.
Waziri mwingine ni Waziri Simbachawene. Najua wewe bado ni waziri na nakutakia uwaziri mwema. Endelea kupiga mwingi, endelea kula raha, kwa sababu uhai wa mwanangu, mateso yangu, mahangaiko yangu ya haki ya kuabudu hakikuwa mmoja kati ya uwajibikaji wako na utendaji wako na sehemu yako ya kazi. Nilikuandikia barua nyingi Simbachawene, nilikutumia ujumbe mwingi Kangi Lugola na Simbachawene, niliwatumia ujumbe mwingi private mwingi kwenye simu zenu, wasaidizi wenu, lakini hukuwahi kujitokeza hata mara moja kuniita, hata mara moja kulizungumzia. Na kwa sababu uwaziri wako uko salama, mipango yako iko salama, watoto wako wako salama, maisha yako yako salama, na kutakia maisha mema Simbachawene, uliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ulipokuwa waziri wa mambo ya ndani, Kangi Lugola ulipokuwa waziri wa mambo ya ndani, na kutakia maisha mema. Mtu wa mwisho katika mawaziri ni Waziri Masauni, waziri wa mambo ya ndani wa sasa. Wewe, barua yangu ya mwisho nimekuandikia mwezi wa 3 2022, na ni barua ambayo mamlaka zako zilikiri kwa barua kwamba ziliipokea. Hukujibu chochote licha ya kujieleza mengi. Hukujibu chochote. Nachosema, najua unaniona mimi ni Muislamu, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Huenda ubinadamu wetu unagawanyika hapo, huenda kwa sababu wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, huenda sasa ubinadamu wetu si sawa. Lakini Masauni, endelea kukalia ofisi. Bila shaka utendaji wako wa mamlaka zilizo juu yako, mamlaka za uteuzi, watu wa CCM, bila shaka hivyo ndivyo wanavyotaka muwe mnafanya kazi. Chama cha Mapinduzi, napomalizia, sijasikia tamko lenu, sijasikia maneno yenu. Bila shaka mimi si mmoja ya wananchi, ya mwananchi ambaye mnaangaikia usalama wangu. Mimi nadhani ni mbuzi wa supu. Mwanangu ni mbuzi wa supu. CCM madaraka mema. Madaraka mema. Madaraka mema CCM. Endeleeni kupiga mwingi. Endeleeni kusema chama tawala. Kidumu, kidumu kikiwa kinafanya haya, kidumu tu. Kidumu. Kiendelee kufanya haya na mkae kimya. Kidumu chama chenu. Kidumu. Ila nina uhakika Mungu humpa amtakaye awaye yeyote. Ninawahakikishia CCM kwa kugusa mpaka maisha ya mtu kama mimi, nawahakikishia hamtadumu. Hamtadumu kwa mikakati yoyote, kwa mipango yoyote, hamtadumu. Mene mene tekeli na peresi. Mkurugenzi wa usalama wa taifa, hatujapata habari kwamba umeondolewa. Bila shaka bado ni mkurugenzi, umekalia na unaratibu mipango ya kuepuka, kugeuza, kubadilisha mashtaka haya na maneno yale uliyoyakiri, sababu hujatokea hadharani hata kusema ulikiri au hujakiri. Bila shaka unatafuta njia, na nina hakika huyo mtu ambaye ulikiri akiwepo, nina hakika sio rahisi kumbadilisha. Lakini nakutakia kila lililo na heri kwenye cheo ulicho nacho. Bila shaka utaendelea kuupiga mwingi, vinginevyo mpaka utakaposikia lingine lolote. Ila nakuhakikishia damu ni nzito kuliko kiti cha ukurugenzi wa usalama wa taifa. Mimi ningekushauri achana na nafasi hiyo, kaa pembeni, tafuta mwafaka kwa Mungu na kwa wanadamu. Otherwise, wewe, familia yako, jamii yako, kamwe hamtakuja mkae Mfurahie nafasi ulio nayo. Watu wa Chadema, endeleeni kuupiga mwingi. Sasa hivi nchi imetulia. Sasa hivi zinazokufa ni mbuzi, zinazohangaishwa mahakamani ni mbuzi. Nchi sasa imetulia. Mlitamani sana makanisa yafungwe kwa ajili ya Mungu wenu Corona aliyeletwa na wazungu, na mpinzani mkubwa wa makanisa kutofungwa, mnajua nilikuwa mimi. Na kwa vyovyote vile kuwapinga, kuwaona mashetani kwa jambo lile, vyovyote vile mliniona ni shetani, na huenda mateso yangu, mahangaiko yangu, maumivu yangu ni sherehe kwenu. Na sasa mna haki ya kuzunguka huku na kule na mnalindwa. Hongereni, nawatakia utawala mwema na mafanikio mema katika hayo mnayotaka, lakini nawahakikishia kamwe hamtakuja kufurahia hicho mnachodhani mnaenda kukipata, kwa sababu aidha ya kushabikia, kufurahia ubaya ulionikuta kiasi sasa. Vifo vyote mlisikia tu mtu kafa, mliongea. Sasa hivi amekufa mbuzi, amekufa asiye mwanadamu, anahangaishwa mahakamani asiye mwanadamu. Mmekaa kimya, mnaendelea na nyie kupiga mwingi. Hongereni. Nitaka kusema hayo. Najua nimesema kwa upole na kwa taratibu, lakini pengine ni moja ya mambo ya huzuni au makali au ya hatari. Najisikia fahari kusema haya, sijuti chochote nilichowahi kusema au kufanya, sijuti. Asante. Pengine mke wangu, timisha.
Nasema kwamba mwanadamu ni mwanadamu tu, azikwe kwenye jeneza la bei ndogo ama la bei kubwa, mwanadamu ni yule yule. Awe na cheo asiwe na cheo, mwanadamu bado nafasi yake iko pale pale. Nafikiri ungefikiri kufanya mema ili angalau tu balance mambo kuliko hivi yanavyokwenda. Wengine wanaonekana ni kama nyani, wengine wanaonekana ni kama watu, wengine wanaonekana ni kama kondoo, wengine kama watu, wengine kama mbuzi, wengine kama watu. Ndio tungebalance mambo, utu ubaki pale pale. Na haya ambayo tunayatamani sisi, tunatamani tujue tu mwafaka, yani tunafanyaje fanyaje, yani hii inakuaje kuaje hii, kuliko kimya hiki nimesema na mashaka hiki kinachoendelea. Je, tunataka kubadilisha story au tunafanyaje? Hicho ndicho ambacho mimi na swali langu hapo tu, Pastor, ni kubwa kweli.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule ateswaye, afiwaye au awaye, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.
Sisi hatufanya yote tuyatakayo, haitakuwa mara ya kwanza kutofanya kama watu wako walivyotaka. Sisi ni akina nani? Pamoja na yote bado sisi, pamoja na yote bado sisi, kwani hatujawahi kuona msaada pengine kama tuliopata kwako wewe.